Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana tuweze kujuzana mambo kadha kadha kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu sana niweze kukujuza machache kati ya mengi ambayo leo hii yameendelea kujiri. E bwana, ile video clip ambayo inaonyesha shabiki wa Yanga akichezea kichapo, ambapo inasemekana ilikuwa ni siku ya jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo imeonekana shabiki huyu akipigwa na washabiki wa Simba. Lakini kwenye video hii ukitizama vizuri unaweza kugundua kuwa kulikuwa na mashabiki wengine pia ambao walikuwa wamevalia uzi wa Dar es Salaam Young Africans, lakini wao hawakuguswa. Ni huyu tu mmoja ambaye anaonekana hapa ndiye ambaye alikuwa akichezea kichapo. Kunani unafikiri nini ambacho kimepelekea huyu kuweza kukutana na kichapo hichi kutoka kwa mashabiki wa Simba Sport Club kama unavyoona kwenye video hii. Yes, lakini stories zinasema kuwa jamaa huyu alikuwa ni mwizi wa simu kwa baadaye wakati anachukua ile simu katokea kama purukushani kama hizo ambazo zikapelekea jamaa kuweza kuchapwa kutokana na ubishi ambao walionyesha mbele ya mashabiki hawa. Lakini huenda ikachukuliwa tofauti kwa sababu anayepigwa amevaa jezi ya njano, lakini wanaompiga pia wamevaa jezi nyekundu. Unaona, hiyo ni kawaida, kwa hivyo lazima watasema kwa sababu ni Yanga na vitu kama hivyo ndio maana apigwa. Lakini kupitia page ya moja ya vijana ambao wanatoka kitengo cha digital, Privadinho ameweza kuandika akasema, mimi sidhani kama kuna haja ya kukemea kwa maneno tena hapa. Haya matukio tumekemea sana. Nafikiri kuna haja ya jeshi la polisi kuanza uchunguzi na kuwawajibisha waliohusika. Uzuri yupo huyu ambaye jezi yake ameprinti jina kabisa. Wanaume watano mnampiga vipi mwanaume mmoja? Aibu sana hii, ni fedheha na ukatili mkubwa. Yes, hiyo ni comment ya kwake. Lakini shabiki mmoja anasema, mbona kuna mtu mwingine kavaa jezi ya Yanga hapo na hajapigwa? Sidhani kama amepigwa kisa jezi au shabiki, tusihukumu kwanza. Lakini Privadinho akamjibu akasema, wapi nimesema hayo maneno? Kwa nini mna insecurity? Hakuna mahali nimeongelea klabu, nimeongelea tukio zima mkuu. Relax. Yes, lakini watu wengine wanasemaje? Anasema bado Gamondi alileta komwe lake uwanjani aone. Anasema huyu shabiki, anasema anaitwa Yanga Dede, anasema sikia Priva, usijaribu kujificha kwenye kivuli cha huyo jamaa ndio upate huruma. Kwani ni leo shabiki wa Yanga kuingia kwenye mechi ya Simba? Juzi kwenye African Football League Simba na Al Ahly kulikuwa na mashabiki wa Simba kama wote, lakini alikuwa jamaa wa Yanga na jezi yake alikaa na sisi mpaka mwisho, hata sikio hatukumshika. Sasa huwezi tuletea clip ukasema mamlaka au hujui nini chanzo chao. Acha ushabiki na sisi tunataka chanzo cha mgogoro na ushahidi, usituletee siasa kwenye mpira wa mtumishi. We mtumishi. Anasema chanzo cha ugomvi umekijua au ni kujilopokea tu? Kwa kuwa kavaa jezi ya njano, mbona mwenzie hapo hajaguswa? Anasema hapo kando kuna mwenzake kavaa jezi nyeusi, mbona yeye hagusi? Ndio ujue ni ukorofi. Anasema mbona wenzake hawajaguswa na kavaa jezi? Okay, sawa. Huyu anasema mbona kuna mtu mwingine kavaa jezi ya Yanga hapo na hajapigwa? Sidhani kama amepigwa kisa jezi au shabiki, tusihukumu kwanza. Yes, hii amejibiwa hapa. Anasema alikwenda kufanya nini kwenye kundi la Simba? Anasema mashabiki wa Simba huwa sio watu wa hizi mambo. Possibly huyu mamba ana makosa alifanya. Kuna mwenzake hapo kalamba uza mwananchi wala hajaguswa. Maumivu ya mnyama kupata matokeo yasitufanye kutafuta huruma. Hakuna mnayemtoa mtu mchezoni. Tarehe 5 ni kipigo tu. Yes, hiyo ni comment kutoka kwa shabiki ama mdau. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kutufuatilia na sisi tutaendelea kukupa habari mbalimbali za kimchezo kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.